Kwenye mguu pande hapa jioni ya leo, kuna wakati tunaongelea ishu ya bodaboda.
Ndio.
Unajua kuna video moja nimewahi kuiona, yani kama vile bodaboda alichukuliwa video na mtu ambaye yuko juu au CCTV, yuko amepaki mahali anafunua hotpot.
Kwa CCTV.
Yani kulikuwa kuna kifurushi cha hotpot kakifungua, akala akala akala, afu akafunga vizuri, akafunga.
Nimeiona hiyo video. Yaani yule elekea alikuwa na deliver chakula, kashafika mlangoni akaona apige kidogo.
Ehe.
Sasa
Alikuwa maeneo ya karibu karibu hapo.
aliyokuwa kuna mpita njia alikuwa anapita, ndo jamaa akajishtukia akafunga.
Sema siku hizi kitu kingine Dina, wadada wa siku hizi sio wote lakini baadhi, wanawake siku hizi wengi hawapiki. Yaani unakuta hapana, yaani unajua hivi vitu those days sio vitu ambavyo vilikuwepo.
Sasa kama hata tupiki ndio bodaboda adokoe chakula chetu.
Unamkuta ni mtoto wa kike yuko nyumbani kupika apiki. Yaani yuko boda niletee kuku, boda niletee chipsi. Wanawake mnaenda wapi? Mwanamke mmoja kati ya vitu lazima ajue kupika.
Kupika kunahitaji gharama na muda.
Alafu na kuna muda unajiuliza hivi dada zetu hawa baadhi huwa wanakula kweli jioni? Kwa sababu kuna mtu Dina hata umwite saa 8 usiku hajala.
Sasa
Yaani ukimwita sehemu njoo tupige bia 2 3 hapa na nini tusogeze maisha.
Anamuita kwanza mhudumu wa chakula.
Ngoja.
Nani tumbo kama linapepea, wewe ulikuwa umelala wewe.
Yaani aharibu kucha kwa ajili ya kupika.
Alilala na njaa.
mi nataka kuelewa. Kwa hiyo mnataka kujustify kwamba ni sahihi bodaboda kudokoa chakula changu kwa sababu mimi
Hapana.
No, sio sahihi, sio sahihi, lakini dada zetu na nyie trending ya kugombana huko kwenye chips na kuku is too much.
sijapika. Sasa mbona mnaleta hivyo?
Pikeni nyumbani. Mwanamke wa Kiafrika ni pamoja na kupika.
Kwa hapa unamtetea boda kwamba ni sahihi kudokoa chakula cha mtu.
Mimi simtetei bodaboda.
Sasa
Oscar.
Nachosema Roman, no.
Mimi nakuelewa unachokisema.
Tuna kundi kubwa la wadada wetu wa siku hizi ambao hawapiki hawa watu. Yaani amekaa tu kiselasela, niletee kuku, niletee.
Sasa kwa Oscar,
Unamwita hata saa 8 usiku ajala. Huyu anakula wapi huyu?
haitoi justification ya mtu kudokoa chakula cha watu.
Dada, ungekuwa unapika nyumbani usingegombana na bodaboda huko.
Saa nyingine ni vyakula labda anapelekewa
kwa kucha hizo anazopaka rangi hizo atapika saa ngapi?
Mtu kucha ziko hivi kama mwewe.
No.
Kwa lipstick hii atapika saa ngapi?
Issue ya kupika wadada ni jambo lingine.
Wewe boda boda yako mwaminifu.
Na issue ya bodaboda kula vyakula vya watu ni something else. Yaani nyinyi
Bodaboda wana mambo mengi mazuri sana wanaotufanyia.
Haya.
mnaingiza issue nyingine kwenye jambo lingine.
Hawa baadhi wanaodokoa ni watu wazuri tu.
Ah.
Jioni ya leo.